Na mbali na hayo ni kwamba uchunguzi kuhusu sukari iliyotoweka mjini Thika sasa unaonekana kugonga mwamba, huku magunia 20,000 ya sukari ghushi yakihofiwa kuwa madukani. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Letoo, hata uchunguzi wa washukiwa akiwemo waziri mmoja na wabunge wawili haujaonekana kufanyika.
Hapa ndipo magunia 20,000 ya sukari yaliyoripotiwa kutoweka, gunia moja likiwa na kilo 50. Kutoweka kwa shehena hiyo ya sukari kukizua sintofahamu nchini na kuzua hofu kwa mamilioni ya Wakenya. Pilka pilka za makachero kufuata nyayo za sukari hiyo zikionekana kugonga mwamba, huku shirika la KEBS likiarifu bunge kuwa tani 52 ndizo pekee zilizopatikana. Sakata hiyo ilipochemka mwezi uliopita, Ikulu ya Rais kupitia mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei iliwaachisha kazi kwa muda mkurugenzi mkuu wa KEBS Bernard Njiraini, mkurugenzi wa ukaguzi wa bidhaa Geoffrey Murira, huku maafisa wanane kutoka KRA wakiathirika na hatua hiyo. Ikulu ya Nairobi hadi kufikia sasa haijatangaza hatima ya maafisa 26 walioachishwa kazi kwa muda, hata baada ya wengi wao kufikishwa mahakamani. Huku uchunguzi huo ukipigwa na mawimbi makali, wabunge hii leo walitoa kucha zao dhidi ya maafisa wa KEBS waliofika bungeni kujibu maswali kuhusu sakata hiyo.
This game started from far, and the whole saga seems to be having a lot of circles.
Paragraph 1, 2, and 3 are the same. There is something that more than meets the eye here.
Playing cool. Maybe you fear being chased away because the person who has the mandate to chase you or bring you back is a minister. We are not going to play games for your survival on Kenyan life. We are talking of sugar which is contaminated bad in our stomachs.
We have visited a total of 300 outlets to date and seized a total of 52 metric tons of suspected substandard sugar. The team has been looking out for sugar without valid standardization mark, poorly packaged sugars, sugar packed in packages without indicating the manufacturer and expiry date. The inspectors are going further and asking the procurement details of the sugar being offered for sale.
Wabunge hao sasa wanataka maafisa wa KEBS, KRA na DCI kufika mbele ya kamati ya biashara na uwekezaji wiki ijayo. Stephen Letoo, Runinga ya